Ukiona udongo ulivyochambuliwa hivi, hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani udongo ulivyo na afya, una rutuba ya kutosha. Ndio maana kuna wadudu wengi ambao wanaweza kutengeneza pia mbolea kwenye udongo. Unaona hiyo mbolea inayotengenezwa hapo, unaona kama vinyesi vidogo vidogo, hao ni wadudu ambao walikuwa wanachambua mbolea kwenye udongo, alafu vinyesi vyao pia vinageuka kuwa mbolea. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani udongo ulivyo na rutuba. Hivyo hapo unaviona kama vipunje vya mbolea kabisa hivi. Hivyo unavyoviona hivyo hivyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani udongo ulivyo na rutuba. Na ukiweka hapa mazao yanakuwa yanaenda kwa spidi sana. Yanaenda kwa spidi sana. Unaona eh? Unaona hiyo mbolea hiyo? Hii ni kwa ajili ambayo imetengenezwa na wadudu, microorganism. Hii inaonyesha jinsi gani udongo ulivyo na uhai na unakuwa na rutuba ya kutosha. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nyanya yetu hiyo inavyoenda. Hii ni kwa sababu ya mbolea ya udongo iliyoko hapo chini. Na ili kuweza kutengeneza namna hii unatakiwa utumie sana organic manure, mbolea ya mbuzi, ya ng'ombe. Usitumie sana mbolea za viwandani. Pamoja na kutumia mbolea za viwandani, lakini hakikisha shamba lako unatumia mbolea za samadi ili kuweza kutengeneza kitu kama hicho ambacho nimekionyesha hapo. Na hapo utaona mimea yako inaenda vizuri sana, kwa sababu udongo unakuwa una rutuba, wadudu hawajafa, kwa sababu mbolea za viwandani zinaua sana wadudu. Zinaua sana wadudu wa kwenye udongo, na wadudu wanapokosekana kwenye udongo tayari udongo unakosa rutuba. Hiyo ni nyanya ndio imeanza kutupa matunda, na unaona inavyotupa matunda kwa kasi kabisa. Matunda ni mengi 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 kweli kweli, na hata maua yanaonekana kwa spidi, yanaongezeka. Yaani ukipotea hapa shambani siku moja siku mbili, ukirudi unakuta mabadiliko makubwa sana. Kuta mabadiliko makubwa sana. Hili ni shamba la ekari 2.5, ekari 2.25 ambalo tumelima nyanya. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha shamba unaliweka mbolea ya samadi ili kuweza kutengeneza pia afya ya udongo, lakini na kuhakikisha pia wadudu wale ambao wanatengeneza udongo wanakuwepo ili waweze kukusaidia kutengeneza mbolea ya kwenye udongo, na utakuta mimea yako inaenda vizuri sana. Asanteni sana, karibuni sana kwenye kilimo.